Ni watu wa kuwashukuru kwa sababu katika hali ya kawaida jinsi mimi nilivyokuwa na Yanga kwenye mitandao, kukubali kunichukua kwa kutaka wao, maana yake waliona kitu nilichokuwa nacho, kwa lazima niwashukuru sana. Sasa kuwashukuru huku nitawalipa nini zaidi ya kufanya kazi kwa kujitolea 100%? I promise katibu, ndugu yangu katibu, na kuahidi utafurahi na kamati yako ya utendaji yote. Nitashirikiana na wenzangu hawa kina Nugas kutengeneza kitu ambacho Watanzania hawatakuja kuamini. I promise baada ya Disemba hii Yanga itakuwa ni kila kitu. Kwanza nataka kitu cha kwanza kufunika stori za timu nyingine. Sababu mimi ndio nilikuwa nawabeba. Sasa wao wanasema wao wakubwa sana, hawajui ukubwa wa taasisi yoyote unajengwa na watu. Yaani haiwezi kuwa kitu kikubwa tu. Kuna watu wamefanya kazi hapa ndio kile kitu kinakuwa kikubwa. Na kwa kuaminisha hilo sasa hivi wanahangaika. Kwa kushukuru kwa sababu katika hali ya kawaida jinsi mimi nilivyokuwa na Yanga kwenye mitandao, kukubali kunichukua kwa kutaka wao, maana yake waliona kitu nilichokuwa nacho, kwa lazima niwashukuru sana. Sasa kuwashukuru huku nitawalipa nini zaidi ya kufanya kazi kwa kujitolea 100%? I promise katibu, ndugu yangu katibu, na kuahidi utafurahi na kamati yako ya utendaji yote. Nitashirikiana na wenzangu hawa kina Nugas kutengeneza kitu ambacho Watanzania hawatakuja kuamini. I promise baada ya Disemba hii Yanga itakuwa ni kila kitu. Kwanza nataka kitu cha kwanza kufunika stori za timu nyingine. Sababu mimi ndio nilikuwa nawabeba. Sasa wao wanasema wao wakubwa sana, hawajui ukubwa wa taasisi yoyote unajengwa na watu. Ukubwa wa taasisi yoyote unajengwa na watu. Yaani haiwezi kuwa kitu kikubwa tu. Kuna watu wamefanya kazi hapa ndio kile kitu kinakuwa kikubwa. Na kwa kuaminisha hilo sasa hivi wanahangaika, ile tukio lao halifanyiki tena. Kama Yanga nilikuwa na wacharura, wao sitawacharura, wao sijui hata yani inasubiri kufanya yani. Nzuri na damu na moyo, ofa ya Yanga katika nyie nadhani mngesaini sikio, lakini mimi nilikuwa na kifua, nimeshauriana familia yangu, wapo hapa mama yangu, shemeji zangu, mwanangu, mke wangu, mzee wangu, na naye atashiriki katika tukio la kesho kubwa la uzinduzi wa hali yake leo ilikuwa nzuri, ana mapresha ya miguu na nini na pressure. La mwisho kabisa, pale nilipokosea huko nyuma nisamee, ni binadamu. Wana Simba, asanteni, mmenipa support, lakini sasa ni zamu ya kuwapa support mabingwa mara 27, klabu kupita yoyote Afrika Mashariki na ya Kati, ambayo inakwenda kutengeneza historia. Lakini wanayanga ni waombe na kamati ya utendaji mpo hapa, viongozi, Yanga ni kubwa mno, hatuhitaji Yanga sio timu ya kucomplain about referees, about TFF, about bodi ya ligi. Twendeni tukachukue kikombe chetu. Tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu mara 28. Hatutalalamika kokote. Tutakwenda kushinda uwanjani. Lazima tutengeneze confidence kwa viongozi, wachezaji, wanachama. Nitafanya kazi kuliko punda mwenye njaa kuhakikisha kwamba Yanga inatimiza. Na wanahabari, tutaendelea kwa pamoja kutengeneza Young Africans. Hii ni Dar es Salaam Young Africans. Mwisho sijui unaoita majina haya, hayo professional. Nilikuwa natengeneza klabu yao, sasa ni zamu ya huku, ndio mpira. Sikuwa nawachukia, na ndio maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha. Yes. Mama yangu kwa na mke wangu, angalau wao kwa upekee wale pale utapata picha zao, wamekuja kunisupport, na nimefurahi kwamba kuona bado tuko pamoja. Big surprise nitakachokifanya kwenye wiki ya mwananchi. Kama uko Kilwa, uko Malawi, uko wapi, ukikosa Jumapili umekosa kitu kikubwa. I promise you, Jumapili itakuwa haijawahi kutokea tamasha Jumapili, haijawahi. Nadhani mnanifahamu. Nataka kuprove Kwamba mimi ni Haji. Hey, yani nataka kuprove what wrong. Yanga nyinyi asanteni. Katibu, nitashindwa, nimeishiwa wa kusema. Mmenifanyia ihsani kubwa. Hii ni ihsani. Mngeweza kuniacha. Si mimi nilikuwa Simba, lakini mmeona mnaweza kufanya kazi na mimi. Brother.
Welcome back.
Chief. Welcome. Jamani asanteni.
Tengeneza kesho kutane pale Mlimani Jezi. Saa 5.
Sasa katika tangazo la kwanza ninalolitoa kama msemaji wa mabingwa mara 27 wa Tanzania, kesho saa 5 tunazindua jezi. Jezi kweli, haina makorokoro. Hatuendi kuzindua, tunaenda kuzindua jezi ya mpira. Kesho tunaenda kuzindua jezi ya mpira saa 5 Mlimani City, tunawakaribisha. Jezi ya mpira. Nataka baada ya kesho nimuone mtu aandike kuna mahali kuna club yenye na jezi nzuri kuzidi tutakaozindua kesho. Tutazindua jezi ya nyumbani, ya ugenini na kiti ya tatu. Na tutakuwa na jezi ambazo ya fans na nini, casual wear. Young Africans inaonyesha how big
He's.
Karibu, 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 karibu. I must close now.
Na kwa kuiweka clear tu, sio Mlimani City Antasport, ni Mlimani City Hall.
Yes.
Ni ukumbi wa Mlimani City.
Okay.
Sawa jamani, tunaanza shughuli yetu. Haya, tutakunywa maji tafadhali, halafu maswali.
Let us close.
Katibu. Kidogo. Halafu piga maji. Ujue kabisa huna baya.
Just close 1 minute, much.
4 minutes
We'll do the pictures now.
Na
Mapicha, maswali utaanza kesho. Leo maswali. Hamna maswali. Haona maswali.
Wataharibu. Na kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, leo hatutakuwa na maswali. Asanteni sana, tukutane Mlimani City Hall kesho saa 5 kamili. Ukiwa na swali lolote liandae kwa ajili ya kesho. Tunakwenda kuzindua jezi bora barani Afrika kwa ligi kuu Tanzania bara na michezo mingine ya kimataifa, lakini hizi itakuwa ni jezi kwa ajili ya Tanzania na mashindano mengine. Kwa hiyo kama kutakuwa na lolote tutaulizana kesho bikudratillah insha Allah. Naam. Na hapa kinachofuata ni session ya picha. Inshallah tumefunga mkutano wetu. Karibuni sana Azam TV, asanteni, asante kwa SportPesa, Chapa GSM, Antasport pamoja na Azam TV. Wape salamu. Welcome back home.
Welcome back home. Let's take a